Pepe, ninaumwa, ninakufa, tumbo, mgongo.
Kisofa, usizungumze maneno hayo ndugu yangu. Kuugua si kufa, unanielewa? Na sio kwamba wote waliokufa hao wamekosea sana, na kufa ni ahadi ndugu yangu Kisofa. Jikaze kidogo, huwezi kufa kaka.
Kuna watu nawaona Pepe, kuna watu nawaona waliokufa zamani wanakuja, kuna watu wana nguo nyeusi.
Huo ni uoga tu Kisofa, hakuna jambo kama hilo na haiwezi kutokea hivyo.
Asalamu alaykum jamani.
Wa alaikum salam. Karibu.
Ni kwema kweli, maana muona ndugu yangu jua kale amejifunika shuka.
Kwanza hapa si kwema. Kama unavyoweza kumuona ndugu yangu hali yake ni mbaya sana, ni mgonjwa mno, na nilikuwa natamani nimpeleke hospitali, lakini hali yangu si nzuri kifedha, yaani pangu pakavu kabisa, tia mchuzi.
Nakufa. Jamani, nakufa.
Pole sana. Natamani sana kuwasaidia, ila na kiasi kidogo hapa cha pesa tunaweza tukampeleka hospitali ili twende tukaone tatizo nini.
Allah akujalie ndugu yangu na akuzidishie hapo unapotoa, basi azidishe mara mbili ndugu yangu. Asante sana.
Usijali, tumeomba kusaidiana.
Sakaratul mauti, sakaratul mauti, sakaratul mauti.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Ya binadamu, duniani ulikuwa hauswali, lakini huku baada ya kusikia zana unajifanya unataka kusali.
Ni kweli nilikuwa siswali mimi, ila baada ya kuisikia tu azana nikanatafuta maji hapa kwa ajili ya kutawadha, nikutia nia nitie hudhu ili niswali. Najua ndio nilikuwa sitoi msaada kwa ndugu zangu.
Bwana Kimoka, nimekuita na shida. Kuna pesa fulani nimeipata. Nikasema hii pesa niliyoipata lazima ninunue pikipiki. Nitakaponunua pikipiki itanisaidia katika safari zangu za hapa na pale. Mfano kutoka hapa Jaribu mpakani kuelekea Kibiti na kwenda tu pale Kitonga. Na nikasema hii pesa naweza nikaiweka ndani nikaitumia pasipokuwa na sababu. Sasa nini nifanye? Kuna rafiki yangu mmoja yupo Kariakoo pale. Yule rafiki yangu anauza mapikipiki. Nataka nimtumie hiki kiasi, nishaongea naye, lakini nikamwambia kuna kijana atakuja hapo atachukua hiyo pikipiki ataileta huku Jaribu. Sasa nataka wewe ndio uende kule ukaichukue hiyo pikipiki.
Za saizi.
Salama tu. Karibu.
Asante.
Shikamoo kwanza.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba. Samahani kaka. Nina shida kidogo, tunaweza tukazungumza pembeni?
Ah, wewe ongea tu kwa sababu hata huyu swaiba yangu haina shida. Yaani la kwake la kwangu, la kwangu la kwake. Yaani ni watu ambao tunatunziana sana siri. Ongea tu dadangu, nini shida tena?
Sawa. Kama unavyojua kakaangu, mimi nina changamoto na mimi ni mwanamke na mahitaji mengi sana ambayo nahitaji kuyatimiza. Na pale nyumbani wakati mwingine mama anapata shida ndogo ndogo, nashindwa kumsaidia kwa sababu ya kipato. Sasa nimekaa nikafikiria, nikaona nije kwako kakaangu, unisaidie hata shilingi 100,000 ili niende kule pwani kupata samaki niweke pale barabarani ili nipate kukidhi mahitaji yangu madogo madogo. Hilo ndio ombi langu kakaangu.
Dada, nisikudanganye. Haki ya Mungu nisikudanganye. Sina hata shilingi 100. Wallahi wa billahi, Mwenyezi Mungu ananishuhudia.
Usiapie paka Mungu. Mimi nakuelewa.
Basi sawa bwana.
Kwaheri kaka.
Haya. Sina mie, wallahi wa billahi, Mwenyezi Mungu ananisikia. Usinione mimi labda nakudanganya dadangu. Wallahi.
Haya ndo alikuwa makosa yangu na leo ndo timisho. Oh.
Bwana Chumvi, ni kweli kabisa unaapia wakati unajua kabisa wewe pesa unayo. Unahitaji kulipa shilingi 2,700,000. Kwa nini katika hiyo 2,700,000 usimpe 2,600,000 alafu hiyo 100,000 ukampa dada yako? Alafu unaona kabisa jinsi ambavyo analalamika. Naye anakuambia kabisa hali yake sio nzuri.
Ngoja nikwambie kitu. Katika maisha yako Kimoka utaweza kunenepa, wallahi nakwambia.
Una roho fulani za huruma. Ili utoke kitambi kamie, mwili uwe mnene hivi, lazima roho yako iwe ngumu kuna wakati. Hawa ndugu nyumba wanayo pale wanapokaa. Wanaambiwa kila siku akalime, hawataki kwenda kulima. Wanategemea mimi tena nimepata pesa, nimeshangaika, hawajui nimepitia wapi na wapi, nimepata pesa. Leo hii shida kibao. Kuna wakati huruma sio malezi. Angalia hata mabosi. Mabosi wana maendeleo. Wapo kwenye magari yao wenyewe haka, wamefunga tinted zile. Sio kama hawaoni wale wauza maji ya kandolo, wanawaona. Wanashinda kutoa shilingi 2000 kwa hapa. Lakini ukiwa pale 2000 unajididimiza mwenyewe, maisha yako yanazidi kuwa magumu. Mimi nimejifunza, ili uwe tajiri lazima uwe na roho mbaya. Kwa hiyo mimi nina roho mbaya. Ndugu yangu, usitake kuongea sana. Nenda mjini, sawa, kafate pikipiki niliyokuagiza. Sawa ndugu yangu.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Sasa hii hapa hii nauli hii. Sawa eh?
Sawa.
Ukishafika pale rangi tatu utampigia simu. Leta nikuandikie namba zake. Utampigia simu, atakwambia kama yuko Msimbazi au atakwambia yuko wapi. Sawa? Wewe nikwambie kitu, wale ndugu, sawa, Kimoka, usiwe na roho ya huruma, wale ni ndugu. Na mara nyingi sana ndugu ndo anakuwa wanafiki katika maisha yako. Unaweza kushangaa unampa shilingi 10,000 kaenda kukufanyia uchawi tena, basi kila siku kila ukitaka kutafuta hela hela zingii. Lakini ukiachana na hivyo pia hawa hawa ndugu wanakuwaga wachawi pia. Wewe mwangalie yule pale, dada yangu mimi sio kama mtu mzima yule. Tumepishana miaka hii mimi na yeye. Lakini mijuba inamzeesha. Mijuba mijuba, mara muda wote kuswali swali, anakwenda kuinama inama muda wote na nini. Ah, bana. Nenda kanichukulie pikipiki.
Ah, sawa.
Haya. Kimoka ana huruma sana.
Wala nilikuwa sitoi sadaka kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya dini, nilikuwa nikisema sina.
Assalamu alaikum jamani.
Wa alaikum salam. Mambo ya sadaka tena washaanza.
Mabwana, kama mnavyojua na madrasa yangu hapo nyuma ambayo inahitaji kumaliziwa ujenzi. Kwa hiyo nilikuwa napita kukusanya michango kwa ajili ya Allah, inshallah mwenye nacho kidogo basi aweze kujitolea. Naombeni swadaka zenu.
Mie sina. Yaani mimi usinilenge kabisa, sina. Sawa? Yaani nikwambie tu naijua hiyo michezo. Nyie mashehe asilimia nyingi sana mnapiga hela kwa njia ya dini. Mnajifanya kama watu wa dini, kumbe mwisho wa siku mna mipango yenu. Wewe hapo ulipo una shughuli gani? Hauna kazi yote zaidi ya kufundisha madrasa. Na bado madrasa watu wanakuja na shilingi zao pale. Za utasikia sio kuna mchango wa nini, si shilingi 300, si mchango wa nini, si shilingi 500. Mke wako anatoka makalio tu. Alafu bado anachangisha michango mingine ili mradi mkeo aongezeke makalio. Sisi wake zetu afyate, si ndio? Mimi sina hiyo hela. Sina kabisa. Sheikh, kama unayo hela msaidie sheikh mwenzako mnafiki.
Chumvi, hem jaribu kuona roho ya kiungwana kidogo. Ameacha shughuli zake ngapi na unishe. Mimi nimeshatoa sana misaada katika misikiti, muulize shehe wangu Aluna Boba Nikilanza. Nimesaidia sana lakini sasa kuwa na roho hiyo basi.
Machete wako wengi hawa. Mwenzako mimi nimekaa Dar es Salaam. Hawa wako Magomeni pale, wako Kariakoo, kila siku Mungu anakuja mkatasi wao, mkatasi mpaka umepauka. Mwaka na nusu, miaka miwili mtu anachangisha mchango tu. Huo mchango madrasa hujakamilika miaka miwili. Eh? Hawa nawafahamu. Mie mzee sina hela. Kwangu mimi umenoa. Nafanya kazi ngumu kuliko mpaka napata maisha, ushanielewa? Usichukulie simple, maisha yatafutwa kwa nguvu, sio kwa hivyo, kwa utapeli wa dini. Sawa? Mimi niko pale mbele, malizana naye, tuondoke kazini.
Astaghfirullah. Unasikia shehe wangu, mimi nafikiri achana naye, lakini kwa hichi kidogo nilichojaliwa na Mwenyezi Mungu kinaweza kikasaidia ujenzi wa madrasa.
Jazakallahu khaira kaka. Mwenyezi Mungu amempa uwezo mkubwa, na kama angekuwa na maamuzi sidhani kama mimi leo ningekuwa nachangisha, angeitua yote peke yake ya kujenga madrasa.
Nisikilize. Ukiniambia Mwenyezi Mungu kanipa uwezo, ulikuwa na uhakika? Unajua mimi uwezo wangu nimepata kwa njia gani? Unajua mimi nimefanikiwa kwa njia gani? Usichukulie simple and simplify babu, ushaelewa? Kama nimepewa uwezo huo, uwezo wangu mie. Na wewe tafuta basi nafasi yako na Mungu akupe uwezo wako ili uweze kujichangisha wewe mwenyewe katika masuala ya madrasa. Hizo tamaa. Alafu eti unajifanya na swali, kuswali utaswali wewe. Hakuna pepo ya kuswali mwenzangu, nakwambia hivyo. Usijifanye eti unafundisha madrasa, unatapeta peli, unajifanya muda wote una msikitini, hakuna kitu. Tafuta hela, saidia familia yako. Mbwa nini wewe? Wewe tondoke mwanangu. Nitaenda kumpa kazi mimi bazuka, tondoke.
Haya ndo alikuwa makosa yangu, na leo ndo timisho. Oh. Ina maana yote nilofanya ndo inakuwa kuna tena.
Ndio.
Ulikuwa haupendi kutoa dhaka, ulikuwa haupendi kuwasaidia ndugu zako. Leo hii unatia huruma. Madinuka,
Allahu labi.
madinuka,
Eh?
makiblatuka.
Kiukweli nilikuwa nasoma Qur'ani lakini yote siyakumbuki na sahau.
Nimesikiliza wito wako, manake nimeambiwa bwana anakuita Sheikh Chagama, anakuita Sheikh Chagama. Nikasema kuna nini? Ndio maana nimefika hapa kwako. Ehe.
Nisikilize ndugu yangu, mimi siwezi kuchoka kukusihi kwa sababu Waislamu wote ni ndugu. Hautakiwi kudharau elimu ya dini ya Kiislamu kwa sababu tunaambiwa katika dini ikra, tusome, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa asome. Kwa hiyo ndugu yangu, unatakiwa kusoma sana dini na ujue vitu vingi vinavyohusiana katika dini, kwa sababu siku ya mwisho itakapofika kuna maswali ya kuulizwa huko ndani ya kabri, na maswali hayo ukiweza kuyajibu ni njia ya moja kwa moja wewe kwenda peponi.
Unajua mtu ukiwa na hela tu kidogo hapa kijijini hapa mashehe wanakuwa ni wanasibu sana kwako. Mtu anakuwa anakugea maneno mazuri ili kitoka hapo mwachie hela msokoto. Haya, sio shida. Ehe, unapokufa huko kaburini anakuuliza nani hao maswali? Mungu.
Malaika.
Malaika wanakaa kaburini kabisa.
He.
Wewe ulishawahi kuwaona kwa macho ya nyama? Au ndo maandiko jamani? Haya sawa. Au malaika wanakuuliza maswali gani?
Mfano wanakuuliza nani Mola wako?
Ah. Kumbe maswali ya kipuuzi. Hata hilo nani Mola wako tushindwe kujua hilo? Si Mola wangu Mwenyezi Mungu au?
Wewe unaleta masiara, kumbe hawakuulizi hivyo unavyojua wewe. Watakuuliza man rabbuka,
Marabuka. Rabuka ni nini?
unawajibu Allahu Rabbi.
Ah, hapo ni Kiarabu. Marabuka Allahu labi. Mambo ya Kiarabu hayo.
Aya, utaulizwa ma dinuka,
Kumbe yako mengi ya maswali.
na unatakiwa kuyajibu yote kwa usahihi. Njoo darasani ujifunze, achana na mambo ya kidunia. Wa malhayata dunia illa mataul khurub. Mambo ya dunia ni starehe za muda mfupi tu shekhe, usijisahau nazo.
Ah, hayo mapya nilikuwa siyajui hayo, ndio kwa unaniambia shekhe. Hayo mapya. Lakini huko darasani mnasemaga madrasa huko. Kuna videmu pale navionaga. Au vimeondoka ondoka vile vichukonzi vile vipo.
Hiyo ndio mbaya zaidi. Nikupe kisa kidogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala takrabu zina, musiusogelee uchafu. Kwa hiyo achana na hivyo vitu.
Kutoka huo. Bashe bwana, mna maneno mazito mazuri. Eti usikaribie sijui zina. Uongo. Nyinyi ni malaya mbwa. Nyie na wajua yetu zaidi. Kuna shehe mmoja huyo anakaa pale Soweto. Anaitwa Shehe Lama huyo. Sikwambii huyo kaka. Kila mwanafunzi wake afu kija kana kwambia oh, usifanye zinaa, usifanye zinaa. Kwa maana anataka yeye wote. Acha ujinga bwana wewe. Hata mmoja tu nataka mwanazuoni madrasati. Alafu utakuja pale dukani kila siku utakuwa kuja kuchukua mchele. Umeelewa? Nifanyie mpango tu mwanafunzi mmoja. Nitasoma kwa kuzingatia sana mimi dini. Sawa, lakini sasa hivi hapa nilipo ai nitakudanganya tu. Videmu vile kule ubanda nije madrasa. Atakuja beberu. Basi lakini nashukuru pia kwa ushauri wako Sheikh.
Nisamehe, usiniambie.
Sakaratul mauti, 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 sakaratul mauti. Oh, jasho linakutiririka ndo unakufa, huwezi kuamini, roho yako ndo inatoka, dunia Acha mlango ni mmoja tunaopita, hauwezi hata kukwepa, hata uwe nani we utakufa, kila kitu utakiacha. Hivi kwa nini ukuswali? Hata kuuliza malaika wako, utamomba ukaswali, ila haiwezekani, umekwisha muda wako. Kullu nafsi dha'iqatul maut.